Hapa coach, mmeondoka mkiwa mnaongoza, lakini mliporudi mapema kabisa kipindi cha pili, vijana wako wakiwa down wanaruhusu set piece ambayo inakwenda kuzalisha bao. Mwalimu, nini ambacho kimetokea kwa dakika zote 90 na kipindi cha pili ni kama timu ilikuwa down sana mwalimu?
Hatukuwa katika ubora wetu. Tukubali kwamba kwa matokeo haya ya goli 1-1 katika uwanja wa nyumbani, yani ni kama tumepoteza. Ni kama tumepoteza kwa sababu hiyo alama moja unaweza ukasema kwetu ilikuwa haina faida kwa leo. Tulikuwa tunahitaji alama zaidi ya moja, lakini kikubwa ambacho kimejitokeza ni kwamba vijana hawakuwa katika ubora wao siku ya leo. Haikuwa siku nzuri kazini kwetu.
Kama ambavyo imetokea kwa Mbeya Kwanza na kwenu pia imetokea hivyo. Lucas Sendama anakwenda kuonana na golikipa Hashim, yeye na golikipa anachagua zaidi kumpa golikipa kuliko kuweka mpira katika wavu. Mwalimu, nafasi ni nyingi pia mmetengeneza na bado pia hazikutumika vizuri.
Nimeona changamoto kubwa ambayo nimeiona pia mchezo wa leo kwamba unatengeneza nafasi alafu ya wazi unashindwa kuitumia katika mechi kama hii ambayo ni compact game. Unajua wapinzani walikuja na kufreeze game, muda wote walikuwa wanacheza chini, wanapoteza muda. Ukiangalia mechi the way ilivyochezeshwa, ilivyocheza hazikufika dakika 90. Ukiangalia dakika za kucheza zaidi hazifiki dakika 30 kwa namna mpira ulivyocheza, kwa sababu muda mwingi walikuwa wanalala na kuinuka, wanalala na kuinuka. Kwa ile frustration ya sisi kila wakati wao wanapumzika, kila wakati wanapumzika ikatuingia, tukaona tulazimishe kutafuta matokeo kwa njia ambayo sisi sio aina yetu ya uchezaji. Nafikiri leo umeona tumepiga mipira mirefu mingi sana, kitu ambacho sisi hatuchezi mpira wa namna hiyo. Sasa kutoka katika ile momentum yetu kwenda kwenye kitu ambacho mpinzani yeye ndio amejiandaa nacho, lazima uta struggle. Tume struggle kwa sababu tumecheza kulingana na mpinzani anavyotaka yeye. Yaani wao walitulazimisha sisi tucheze vile na sisi tukaingia kwenye mtego tukacheza hivyo, ndio kitu kimesababisha tumepoteza alama mbili nyumbani kwetu.
Pengine nini ambacho mnakwenda kukibadilisha mwalimu kutoka katika matokeo haya?
Rhythm, lazima timu ibaki kwenye rhythm ile ile ya uchezaji wangu. Ndio rhythm ndio kitu ambacho kama nafungwa nafungwa kwenye rhythm yangu, kama nashinda nashinda kwenye rhythm yangu, sio aina nyingine ya mpira. Lazima nikalisisitize kwenye mazoezi hilo.
Kila la heri
inshallah.
NBC Championship League 2024-2025.